Na sitaki nikuchoshe wala unichoshe wala tuchoshane. Leo twende moja kwa moja kwenye pointi, na kikubwa ambacho kimehappen ni kwamba kuna vita kubwa ambayo inaendelea kati ya Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, na chanzo ni mtu mzima Mose Iyobo. Sasa sitataka niache kitu chochote, nitakuletea story nzima the way ambavyo imeweza kuhappen. Kupitia katika ukurasa wa Instagram, mtu mzima Ruby ameweza kumposti Mose Iyobo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika happy birthday Baba Kuki, na kupenda sana na unajua, na akawa ameweka emoji za love. Na katika picha ambayo ameiposti ya Mose Iyobo anaonekana kuna mwanamke nyuma, japo haonekani sura, amemshika kifuani. Baada ya kuwa ameposti Ruby, Mose Iyobo amekuja akaweka emoji ya love, lakini I am Ruby Africa akaja akamjibu tena akaweka emoji ya love na akaandika heart. Kalma Story kasema uzalendo umemshinda mtu, akaweka emoji za kucheka, akaweka tangazo sitaweza kulisoma. Lakini mtu mwingine kasema chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota mpo kimeumana. Huyu kasema nikikukamata na kupasua. I am Ruby. Huyu anaitwa Win TZ, afa akaweka emoji ya kucheka, lakini I am Ruby alivyokuja akasema akamtag Win akasema sinajificha. Huyu mwingine akasema mechi tunaomba tuende hadi extra, afa akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine akasema wasanii hampendi kabisa kuona Insta imetulia, yani hampendi tu. Haya, ngoja nifute mikono maji nianze kusoma comment, na comment nyingi zimeweza kuruka. E bana, tunajua kwamba Ruby baada ya kuwa amepost issue hiyo ni kufuatia kwamba Aunty Ezekiel ambaye pia ni mzazi mwenzake na Mose Iyobo, tunafahamu this time around anatembea na Kusah, au this time around yuko katika mahusiano na Kusah, ambaye Kusah pia ni mzazi mwenzake na Ruby. Kwa hiyo kuna exchange fulani ambayo inaonekana imefanyika, yani baada ya Ruby kumuona mume wake amemchukua mke wa Mose Iyobo, Ruby akaona sio kesi wala sio dawa, akaenda kutoka na mtu mzima Mose Iyobo. Sasa mechi halijaishia hapo, mechi limeendelea na mtu mzima Aunty Ezekiel baada ya kuwa ameona Ruby ameweza kumfanyia hivi mzazi mwenzake ambaye ni Mose Iyobo, na yeye mtu mzima Aunty Ezekiel kapita katika ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti kipande cha video ambacho kinamuonesha yeye akiwa na mwanaye ambaye anafahamika kama Jasmine Afua na mtu mzima Kusah wanaonekana katika video hiyo, lakini mtoto wao anakula andazi na akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: andazi la Jasmine Afua, afa akaweka emoji za kucheka, akasema napenda sana haya mambo, saa ulikuwa wapi na wewe siku zote, muda wa kuwapeleka watu mjini. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti mtu mzima Aunty Ezekiel baada ya kumuona Ruby amemposti Mose Iyobo. Sasa mechi haijaishia hapo, mechi ikawa imeendelea na imeendelea kivipi? Ruby akaona sio kesi wala sio dawa, akarudi katika ukurasa wake wa Instagram na akamposti tena Mose Iyobo, na baada ya kuwa amemposti ameweza kusindikiza na ujumbe mrefu ambao nakusogeza nao this time around. Akaposti tena picha ile ile kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Ruby, na akaandika hivi: enjoy your day famous dancer, afu akawa ameweka emoji za love, akatag ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka na kukamata, usijisifie una mbio, msifie na anayekukimbiza. Akasema more money more life, afu akawa ameweka ua la rose. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti tena Ruby kuweza kumjibu Aunty Ezekiel. Mtu mmoja akasema Watanga washindwi na kitu jamani, Fahyvanny anza na wewe, I am Ruby kashaanza, tutakusaidia kuchamba wasambaa wenzako. Mwingine akasema wanasemaga tembea uone, but hii ni nunua bando usipitwe. Huyu mwingine akasema kama wao wamekubali, sisi kina nani tupinge? Huyu kasema kumekucha. Hizo ndo comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa Ruby. Kwa hiyo nahisi unaweza kuona the way ambavyo mambo yamekuwa ya moto kupitia Instagram this time around, na Instagram imekuwa ya moto. Yani kuna exchange ambayo imefanyika kati ya Ruby, Kusah, Mose Iyobo pamoja na mtu mzima Aunty Ezekiel. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba in case you don't know, mtu mzima Kusah booster kubwa ya muziki ameitoa kwa mwanadada Ruby baada ya kuwa amepata booster nzuri, ameweza kushikwa mkono na akaweza kufahamika this time around. Akaona sio kesi wala sio dawa aweze kumtupilia mbali Ruby, na akawa amezama kwenye mapenzi mazito na mwanadada Aunty Ezekiel ambaye this time around wameshapata mtoto pia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Ruby aliona sio kesi wala sio dawa, Bora arudi kwa baba mzazi wa Kuki ambaye pia amezaa na Aunty Ezekiel ambaye ni dancer wa Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akaona sio kesi kwenda kutembea na Mose Iyobo. Na leo siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2021, mtu mzima Mose Iyobo alikuwa anasherehekea birthday yake. E bana, let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen this time around, tuone Ruby pamoja na mtu mzima Mose Iyobo watazidi kufanya yao. Let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea na maoni yako, utaweza kunidondoshia maoni yako kwenye comment section, ku like, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Asa Ruby pamoja na Kusah baada ya kuwa wameachana, in short wamepotea kimziki kwa namna fulani kutokana kwamba ngoma ya mwisho Kusah kuiachia ni miezi 6 iliyopita. Ngoma ilikuwa inafahamika kama Mama Lao ambayo kwenye video alimshirikisha mtu mzima Aunty Ezekiel, na ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni watu 700,000 wameitazama. Imepata likes 11,000 na dislike 544, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Kusah ambayo ina subscribers 76,700, kitu ambacho si kidogo kabisa. Na Ruby ngoma yake ya mwisho ambayo aliachia chini ya lebo yake mpya ambayo inafahamika kama BMM Music Group, ngoma inafahamika kama Na K, ameiachia miezi 6 iliyopita, pia imetazama watu 244,000, imepata likes 4,600 na dislike 113, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ruby ambayo ina subscribers 9,320, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa ngoja tusubirie hii vita itakuwa ya moto. Usisahau kusubscribe, nitaweza kusogeza na kile chote ambacho kitaweza kuhappen kati ya Ruby, Kusah, Aunty Ezekiel pamoja na mtu mzima Mose Iyobo ambaye anafahamika kama Expensive Dancer kutokea WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. E bana, baadaye hivi na kusogeza na story pia ya mtu mzima Ibra this time around kudondoka kimapenzi na mwanadada Faima. Tunafahamu Ibra na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi, the way ambavyo wana utofauti fulani hivi. Sasa baadaye hivi naweza nikusogeze kwa chote ambacho kimeweza kuhappen kati ya mtu mzima Ibra pamoja na mwanadada Fahyvanny au wengi wakimfahamu kama Faima wa Rayvanny. Nitaweza nikusogeze na stori zote ambazo zinaendelea ku happen this time around katika mitandao ya kijamii, na kikubwa ambacho nategemea kwamba utaweza kundropshia maoni kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Shout out kwa wanetu wote ambao mmekuwa mkidropisha comment kupitia katika comment section. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya. Shout out kwa wanetu kutokea Uganda, Rwanda, Burundi. Tumekuwa tukiona comments zenu kwamba mnatuelewa and all that. Shout out kwa wana kutokea Zanzibar, tumekuwa tukiona support lenu la nguvu, na sisi tunazidi kupata nguvu pia ya kuwa tunakudropshia zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakaraka.